Nari, what's up, what's up, what's up, switch. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa mlimani.com, leo tuko kitaani na leo mada nzima tutakayozungumzia ni mada ya mitandao ya kijamii na wanawake. Takwimu zinaonyesha kwamba wanawake ndio watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii, lakini ni nini nafasi yao katika mitandao hii ya kijamii? Tutakutana leo na hao hao wanawake watueleze kuna nafasi gani ya wanawake katika mitandao ya kijamii. Pembeni yangu hapa naona kuna wadada wanapiga piga story na wamependeza kweli. Ngoja niwasikie wao wanasemaje kuhusu nafasi ya mwanamke katika mitandao ya kijamii. Tuwe pamoja mpaka mwisho. Aje aje.
Poa.
Naona mmetupia. Eh? Kinywele changu hicho. Sasa sana nimewakuta sehemu nzuri. Afu naona mnabinyabinyaa simu, nadhani kwa YouTube huyu, kama sio YouTube Facebook, kama sio Facebook Instagram.
Instagram. Insta.
Okay. Nyie ni wanawake na mnatumia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Hebu niambie kwa kwanza, tuanze na wewe dada, nini nafasi ya mwanamke katika mitandao ya kijamii?
Yeah.
Yaani wanawake wengi wameonekana ni watu ambao ni jopo la watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa wingi kuliko hata wanaume. Si ndio? Sasa ni nini nafasi yake, nafasi ya mwanamke katika mitandao hiyo ya kijamii?
Kwa mimi ninavyoona nafasi ya mwanamke kwa mitandao ya kijamii yenyewe, na upande mwingine inakuwa ina portray mwanamke vibaya, lakini upande mwingine inakuwa ina portray vizuri. Hii pia inatokana kutokana na sisi wanawake wenyewe. Kuna sometimes unakuta mtu anapost picha zake za ajabu ajabu, yani hivyo akiwa nusu uchi na nini, kwa hiyo inakuwa ina yani jinsi yani mitandao yenyewe jinsi ilivyo kazi kuposti vitu, kwa hiyo unakuta mtu anakuwa ana portray vibaya, lakini kwa sisi wanawake wenyewe kwa kweli mimi naona.
Jina lako unaitwa nani wewe?
Mariana.
Mariam, asante. Mariana, asante sana. Tuje kwako. Mrembo, tupia tupia vinywele vya kizungu nini? Niambie.
Vipi?
We kwanza unatumiaje mitandao ya kijamii kama mwanamke?
Kikweli yani napenda mitandao ya kijamii kujiexpress mimi kama mimi, ila inakuwa na tofauti, inawezekana mimi napenda kuonyesha labda ninavyokula, ninavyovaa, sehemu ninayoenda kupatipati hivi, ila mwingine anatumia mitandao ya kijamii kwa ajili labda kibiashara. Kama mtu anakuwa na biashara yake, ukuta mwanamke anakuwa anaweka zile particulars anazouza, anaweka kuonyesha yani biashara yake. Lakini ukiangalia mara nyingi sana mitandao ya kijamii sisi wanawake imekuwa tukichukulia yani ikiwa inatuportray negative kwa sababu tunaitumia vibaya. Most of us tunatumia mitandao ya kijamii kujionyesha. Unajua tena mtu anataka aonyeshe zake tattoo yake unakuta iko kiunoni, au mtu anataka ajionyeshe yani vile alivyo. Kwa mtu uta labda anatupia nusu uchi, au hata mtu mwingine sasa hivi wanawake wengi wanatupia hata wanamwiga nani Kim Kardashian, wanataka mtu aonekane as. Kwa hiyo unakuta sasa basi inakuwa inatuportray si vibaya, lakini kwa upande mwingine kila mtu anatumia mtandao wa kijamii vile anavyojisikia yeye.
We.
Kila mtu anataka aonyeshe labda uzuri wake, nywele ile alosuka, kama mimi nataka leo nikajiweke Instagram vile alivyosuka.
Wacha, ngoja kwanza tukuweke vizuri maana.
Ndio hivyo.
Okay, asante sana. Zungu. Jina lako nani wewe?
Nelly.
Nelly, okay. Tuje kwa dada hapa maana dada amepoa kweli kweli kwa hata mnaonekana mnamuonea
Hey.
Oh, no, hapana.
sana dada huyu.
Actually, mi naweza nikasema kwamba mitandao ya kijamii people use them. Yani tuseme particularly wenzangu wameongea mengi. Actually, I'm just gonna keep it kama conclusive kwamba obvious kuna watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii in a positive way na wengine wanatumia in a negative way.
Wanawake hao.
Yeah, wanawake. But sidhani kama like those same same woman would expose kuna na kama kuna source ya wanaume they use some other pictures, hizi girlfriend kupigana pigana picha hizi kuna then yeah, kwamba like me, I'm naked, my boyfriend is telling me, "Dance for me, Kelly, I'm gonna dance for him."
Yeah, true story kabisa.
Alafu at the end of the day he keeps the video on the social network. Watu wengine wakija kuona wanaweza kasema kwamba like hivi, how could she, she's so stupid.
True story.
Love is blind, my dear, you can do anything. That's it, yeah. So like mimi silaumu, yani kusema kwamba they should not take a lady negative wakiwa wanasema kwamba eti huyu amejiexpose kifulani hivi, huyu kafanya hichi.
Sababu you don't know the background of the story. Na kuna wale ambao they're very educated, wako pale kwa mitandao ya kijamii kushare vitu. Mimi I like they used to share these stuffs kwamba unapunguza tumbo, sijui whatever, dada. Those are profitable things to share with other people. Kwa hiyo kuna watu ambao they educate us kupitia those social networks ambazo zipo. Kwa hiyo like even mimi naweza nikasema like today Kelly as I nimesikia kitu, napostia my friend hapo, naambia, "Ah, baby, lipstick is not good anymore. Nimesikia kwamba labda lipstick ina kitu hata kifani, nimegundua kutoka wapi? Kwenye social network." So that's it. Kuna negative na positive. So I think when it's negative, they need to consider us ladies. Maybe kuna slight mistakes they've happened, au it's exposing ourselves. Like we know the world of nowadays, we got a lot of holes in the street and all that. So like that's it. Na wakiona social networks wanasema, "Let me expose myself in order to sell my body, somebody will grant me from there." That's it.
True story.
Yeah. Ndio hivyo, that's all I can say.
So naona unatema ung'enge. Tell me, how do you use no social networks?
Kwa mimi naweza nikasema mimi social networks most of the times natumia kupost habari.
Yeah, nice.
'Cause most of the times, yani, because I'm studying journalism, kwa hiyo I'm prepared to be a journalist. Kwa most of the times nakuwa nachukua tu habari hizi, kwa mfano habari ndogo ndogo street hizi, nikiona ajali imetokea na post, labda nasema, "Jamani, sorry to these guys, labda wanahitaji msaada hivi, kitu fulani hivyo."
Yeah.
Au sometimes niki make good hair like mine here, I just post kama my friend hapo, tuna post na jamani, dada, nimependa hiyo African style, naomba unieleze umeifanyia wapi.
True story, true story. Yeah.
Kama ni mkweli ya kudanganya, nakwambia nilikuwa kwa Mama Chiku kule Kinondoni, sio za 70,000 za Sinza Sinza zile.
I say. Ah, okay, umenifurahisha sana. Inaonekana dada anatumia mitandao ya kijamii vizuri kweli kweli, kuposti habari, manywele nini, lipstick. That lipstick is not good.
It's not good.
Okay, kwa kuwa mmependeza sana, kabla sijaondoka hapa, Mama Mariana, uchukue selfie kidogo. Ah, Mariana unachelewesha.
Hii si vipi tena?
Okay, don't worry.
Na ungempa Neli hapa apige.
Mikono mirefu. Mnatokea wote lakini.
It's okay.
Are you there? Maana nataka ningepost Instagram jamani.
Okay, nimefurahi sana kuongea na nyinyi, asanteni sana. Muendelee kupendeza hivyo hivyo, mwanamke kupendeza. Eh?
Okay, bye.
Uhea.
Eh, mwanamke wewe bwana, mwanamke kupendeza, we are flowers. Kitu cha kawaida.
Umefurahisha sana.
Sisi ni maua, usipopendeza leo unasubiri uzee au inakuwaje?
Okay. Yeah. Okay, true story. I say ni shida sana. Mwanamke uhea unatupia kwenye Instagram, Facebook, mwanamke lipstick, tupia Facebook na wengine waone ili waweze kununua. So tunatupia picha za ajabu ajabu. Na nyie maboyfriend amewaambia msitumie picha za magirlfriend zenu kuweka katika mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, show ya leo itahusu zaidi wadada na nitahoji hao hao wadada. Dada, umependeza sana na umetupia black black.
Asante. Asante, nashukuru.
Hebu niambie wewe unatumia vipi mitandao ya kijamii kama mwanamke?
Aha, mimi mitandao ya kijamii kwa kweli natumia sana tu, kama tukija swala la WhatsApp, Instagram natupia sana picha like hivyo, na WhatsApp natumia sana kama like hata katika mazingira ya shule inanisaidia kwa sababu nakuwa katika mambo ya magrupu haya, mambo ya nini, kwa kusoma na nini, inasaidia kupata information mbalimbali. Pia unavyotumia WhatsApp inakusaidia hata kujua mambo mengine inavyoendelea katika nchi yako, kwa sababu watu wanatuma pics, mambo ya ajali saizi tunajua sana kwa sababu ya WhatsApp, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu of course ina benefits.
Subiri kwanza, naona umechapia. Umesema pizza au nimekosea?
Pic.
Ulisema pizza.
No, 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 ni pics.
Okay. In general wanawake wanaonekana ni watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuliko hata wanaume.
Aha.
Hebu tuambie in general kwa wanawake wote, unahisi wanatumia vipi mitandao ya kijamii?
Mhm.
Unahisi How are they using social networks and how they are being portrayed?
Ah, okay. Sisi wanawake kweli, yani katika kwa ujumla tukiangalia tunaona kwamba hii mitandao ya kijamii hasa ukiangalia hizi WhatsApp na Instagram kwamba ni kwamba tunachukuliwa vibaya sometimes na labda tunaweza kusema wanaume au sisi wenyewe tunavyokuwa tunajitupia. Kwa mfano mimi utakuta nimeposti picha Instagram nimevaa kichupi like naoga, labda nimevaa na kinini. Kwa hiyo vile yani nakuwa nachukuliwa like kama cheap, tunaonekana kama vile yani labda tuko kwa ajili ya biashara zaidi, vitu kama hivyo. Au unaweza ona hizi picha za uchi, labda videos zinatumwa wanawake wanacheza uchi, unaweza kuta tu labda mwanaume amekuona hivyo akakutuma. Kwa hiyo unakuta yani kama tunazalilika fulani, na ukiangalia idadi kubwa ni tofauti na wavulana. Yani wavulana wanavyochukuliwa wao kwenye hii mitandao ni different na tunavyochukuliwa sisi, yani of course. Lakini yani kama nawashauri dada zangu, kama tukiwa ni sisi tujitahidi hata kama hivyo vitu tunavyovipost at least hivyo vinaleta maadili kidogo.
Hebu niambie, mvulana akivaa short pants, short pants alafu na kifua wazi, na msichana akivaa short pants na niliu, naye anadhalilika zaidi?
Sisi wasichana tunazika zaidi kwa sababu tukiangalia maumbile yetu, maumbile yangu mimi na mvulana ni tofauti. Ndio maana mimi maumbile yangu sasa nikivaa tu labda kinguo hivi na nini, ndio maana naonekana nazilika sana kutokana na mwanaume. Mwanaume hata akitembea kifua wazi hapa mpaka wapi, hataweza kushangaliwa, tofauti na mimi eti nikitembea hivi. Ndio maana unakuta wadada labda mfano Kariakoo amevaa kisketi mpaka hapa, wakaka wanamvuta yani njia nzima, hata tembea kwa raha. Kwa nini mkaka akivaa hivyo kipensi haimkuti? Yani ndio maana tunachukulia ni jinsi yetu jinsi ilivyo na maumbile yetu yanasababisha
Hebu unawaambia nini sasa wadada wenzio wanaotumia mitandao ya kijamii?
Yeah, like yani kwamba nina like advice kwamba wajitahidi hivyo, yani unavyoposti kitu just look at yourself, angalia na wewe unachukuliwaje kwenye jamii and then just do it.
Asante sana.
Okay.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Lucy Johnny.
Lucy Johnny. Lucy John Joseph. Jina la Instagram?
Lucy Johnny 200.
Lucy John 200 nitakutafuta.
Yeah, thank
Nataka nione ndio umetupia picha gani.
Okay, karibu. Asanteni.
Okay.
Haya, bye.
Okay. Kama nilivyokuambia leo mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaongea sana na wadada kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii kwao wao. Na kama mimi pia ni mdada, niseme kwa wao, kwetu sisi wadada katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Utatupata katika peji zetu za Facebook mlimani.com, Instagram @mlimani.com, Twitter @mlimani.com, lakini bila kusahau mtandao wa YouTube. Mtazamaji unayetazama sasa hivi mlimani.com, mtaani.com sasa hivi, usiweke dot, eka DOT mlimani.com. Jina langu ni Theodora Theodori aka Mary T aka Malkia wa Mtaa. Tukutane tena siku nyingine ndani ya Kitaa.